Siku hii utakuwa ni mkesha, lakini wao watafika siku 5 kabla. Na uzuri tuko hapa na Mheshimiwa Waziri mgeni wetu ambaye ndio ni sekta yake pia ya uwekezaji, kwa hiyo tuko kwenye mikono salama. Kwa hiyo popote ambapo unatutazama, popote ambapo unatusikia, usikose kushiriki au kuwa sehemu ya programu hii. Lakini pia ni funzo kwa Watanzania na Waafrika wengine ambao wako nchi za wenzetu wamefanikiwa. Ni majira sasa ya kurudi, tuwekeze nyumbani Afrika, tuwekeze nyumbani Tanzania. Baada ya kusema hayo, nitamkaribisha mgeni rasmi aweze kusema neno kidogo.
Prophet Clear Malisa, kijana wangu, mdogo wangu, lakini ambaye Mungu amekunyanyua na kukabidhi kazi kubwa hapa duniani. Tambue uwepo wa Baba Askofu na wageni wenzangu waalikwa, mabibi na mabwana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niliyesimama mbele yenu naitwa Kitila Mkumbo. Kwa maana ya majukumu, mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo, ambapo makuburi ni sehemu ya Ubungo, na kwa sababu hiyo kanisa hili ni sehemu ya Ubungo. Kwa hiyo hata kama hutaki, mpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia imempendeza Mungu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 5 Julai mwaka huu 2023 aliteua nimsaidie kazi katika ofisi yake. Kwa hivyo mimi pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, nikishughulikia mipango na uwekezaji. Na kwa niaba yake Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimshukuru sana Prophet Malisa kwa kazi kubwa anayoifanya. Sisi kama serikali tunatambua umuhimu ambapo kanisa la Mungu linafanya kazi, na kanisa la Mungu likifanya kazi vizuri linaturahisishia kazi sisi, kwa sababu kazi ya msingi ya serikali ni kuleta ustawi wa wananchi hapa duniani, na kazi ya kanisa ni mbili, ni hiyo ya serikali kusaidia serikali katika kuleta ustawi wa wananchi, lakini pia kuandaa wananchi kwenda kwenye safari yetu kubwa zaidi kwenda mbinguni. Lakini ili tuwasaidie kanisa, ili waumini wasifike mbinguni wamechoka sana, lazima serikali ifanye kazi yake vizuri hapa duniani. Kwa hiyo sisi serikali na kanisa tunasaidiana, tunatengeneza afya ya mwili, kanisa linatengeneza afya ya mwili na afya ya kiroho. Kwa kweli sisi katika majukumu yetu kama serikali, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zetu zote, swala la kiroho halijitokezi, na wala mimi kama mbunge siwezi kushtakiwa kwa wewe kushindwa kwenda mbinguni. Mimi utanishtaki kwa kushindwa kutengeneza barabara kutoka hapa kuja hapa, na nimemwahidi Prophet kwamba hii barabara inabidi tuitengeneze. Sababu haiwezekani tuwe na kanisa kubwa kama hili lenye prophet wa maana kama huyu, waumini ambao wamependeza namna hii, halafu wao wanapita katika Barabara mbovu namna hiyo haiwezekani.